Karibu katika mwendelezo, na hii ni sehemu ya tatu. Huu ni ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Ni ushuhuda wa kweli wa kwake mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, ambaye alipelekwa na Bwana Yesu kuzimu na kushuhudia vyumba 351 na baadaye kupelekwa mbinguni kwa siku 40. Ninayekualika katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Karibu tuendelee. Kisha tuliachana na chumba kile cha dhambi ya ngono na kisha tukaingia kwenye chumba cha wachawi na washirikina. Hii ilikuwa ni mahali pa mateso kwa watu ambao waliwatembelea wasoma nyota, waganga wa jadi na wapiga bao pamoja na juju. Mpendwa, katika maisha yake duniani Bwana hakuwa na kitu ambacho kilikuwa na shetani, na watoto wa Mungu hawapaswi kutembelea wapiga ramuri na bao. Mahali hapa niliona mwanamke ambaye alikuwa na jeraha kwenye miguu yake miwili ambayo ilikuwa ikioza. Mwanamke huyu pia alikuwa na minyororo kwenye miguu yake. Bwana alisema, siku moja mwanamke huyu alitoka na kuziacha nguo zake kwenye kamba katika eneo la umma. Wakati nguo zake zilikuwa kwenye kamba, mvua ilianza kunyesha. Lakini ilipokaribia kunyesha, jirani yake alizitoa nguo hizo kwenye kamba ili kuziokoa zisiroane na maji. Na mwanamke huyu aliporudi, jirani yake alimrudishia nguo zake, walakini kitambaa kimoja kilikosekana. Kama matokeo, mwanamke huyu alianza kushuku kuwa kiliibiwa na jirani yake, na kulikuwa na msuguano kati yake na jirani yake. Walimwambia, tumehifadhi nguo zako kutoka kwenye maji ya mvua, walakini hii ndiyo shukurani yako, hatukuiba nguo zako. Lakini mwanamke huyu alikwenda kwa mtaalamu ili kujua ni nani aliyeiba nguo zake. Huyo mtaalamu alikwenda na kumpiga huyo jirani yake kwa jeraha la kushangaza, ingawa hakuwa na hatia. Jirani yake alisumbuliwa sana na jeraha hili la kushangaza. Siku moja jirani huyu alienda kanisani kutafuta ufumbuzi wa maombi kutoka kwenye kanisa jirani. Shukurani kwa maombi ya kanisa mahali hapo, alipona, akapona kabisa kutokana na jeraha hili la kushangaza, kwa sababu hakuwa na hatia. Miaka mingi baadaye mwanamke huyu alikufa. Alipokufa, jeraha la kushangaza ambalo alimpiga jirani yake asiyekuwa na hatia lilimujia kwenye mwili wake, lilimjia kwenye miguu yake miwili, na kama matokeo alikuwa hapa mahali pa mateso. Mpendwa, chumba hiki cha kuzimu kilikuwa kikubwa sana. Kisha nikamwona mtu ndani ya shimo. Alikuwa akiuliza mara kwa mara, kwa nini niko hapa? Nimefanya nini kuwa hapa? Wakati mtu huyu alipomwona Bwana Yesu akija kwenye shimo lake, alifarijika na kuwa na matumaini. Alisema, Bwana, nilijua kwamba siku moja utakuja kunitoa kwenye adha hii. Bwana aliniambia, mtu huyu yuko hapa kwa sababu alipewa pesa na mtu ambaye alikuwa akitumia nguvu za kichawi ili kupata pesa. Watu wengi walijua kuwa pesa za yule mchawi zilitoka kwa vyanzo vya kishetani. Bado mtu huyu alipuuza ukweli huo na akapata pesa kutoka kwa yule mchawi. Wakati mtu huyu alipokufa, alihukumiwa kwa sababu ya pesa za kishetani. Nafsi hii iliyopotea ilikubali pesa za mchawi licha ya ukweli kwamba zilikuwa za viini macho.
Kwa hiyo alishiriki kitendo cha yule mtaalamu kwa kukubali pesa zake za vini macho. Pesa hizi zilikuwa zikipiga kelele ya haki kwa sababu asili yake ilikuwa mbaya, zilikuwa za kishetani. Unapojua kuwa mtu alipata pesa kutoka kwa waganga, haupaswi kugusa pesa zake kwa kuogopa kushiriki uovu wake. Kisha tukamwacha huyu mtu. Tulipokuwa tukisogea kutoka kwenye chumba hiki cha mateso, nikaona mlima ambao uliandikwa Bonde la Uchawi. Katika bonde hili niliona moto ambao ulikuwa ukijizungusha kama kimbunga. Aina hii ya moto haujawahi kamwe kuonekana duniani. Na ndani ya moto ule ambao ulikuwa kama kimbunga, mpendwa, nilisikia kilio cha watu wengi. Tuliposhuka kwenye bonde hili la wachawi na washirikina, niliona mapepo na wanyama wa kila aina. Mashetani hawa walikuwa na nyuso za kibinadamu. Namaanisha niliona watu ambao wana miili ya wanyama wa kila aina, walakini vichwa vya wanyama hawa mashetani mbalimbali vilikuwa vya binadamu. Nilishangaa, ni vipi wanyama wanaweza kuwa na vichwa vya kibinadamu? Nilifahamishwa kuwa hawa sio wanyama, walikuwa wanadamu ambao walifanya uchawi duniani, ingawa walikuwa na miili ya wanyama. Katika bonde hili la uchawi niliona nyoka ambaye alikuwa na uso wa binadamu. Sehemu ya chini ya nyoka huyu ilikuwa kwenye sufuria kubwa. Nikamwambia Bwana, duniani sijawahi kuona nyoka mwenye kichwa cha mwanadamu. Bwana akasema, mtu huyu unayemuona na mwili wa nyoka alikuwa mchawi, na alikuwa akijibadilisha kuwa nyoka, na alikuwa akiua watoto katika matumbo ya wanawake wajawazito ili kula nyama zao. Katika maisha yake ameua watoto wengi katika matumbo ya mama zao. Ameua watoto wengi katika matumbo ya wanawake wajawazito na alikula nyama zao. Wakati wowote alipoua mtoto ndani ya tumbo kwa siri, wanawake hawa wajawazito walipoteza mimba zao na kuzaa watoto waliokufa. Bwana alisema, mtu huyu alikuwa akibadilika na kuwa nyoka usiku, na alikuwa akipiga msako jijini ili kutafuta wanawake wajawazito ambao hawajafunikwa na ulinzi wa Mungu. Alikuwa akiingia kwenye miili yao kupitia viungo vyao vya uzazi ili kuwaua watoto waliomo ndani ya tumbo na kula nyama zao. Mchawi huyu alikuwa akijibadilisha kuwa nyoka na kuingia ndani ya tumbo la wanawake na kuua watoto wao. Wakati mchawi huyu alikufa, Bwana alisema, nafsi yake ilichukua umbo la nyoka. Hii ni adhabu yake kwa sababu alikuwa anachukua sura ya nyoka ili kuua watoto. Nyoka ilikuwa ni kitambulisho chake. Niliona kwamba kichwa cha mwanaume huyu kilikuwa kikijibadilisha kutoka mwanaume kuwa mwanamke, kutoka mwanamke kuwa mtoto. Nilimuuliza Bwana, kwa nini sura ya mtu huyu inabadilika kuwa nyuso tofauti? Bwana alisema, alikuwa akichukua sura tofauti wakati alikuwa akifanya uchawi. Alikuja kushambulia watu katika ndoto zao na nyuso tofauti tofauti ili kuficha utambulisho wake. Ndiyo maana sura zote alizokuwa amevaa kwenye ndoto ili kuwashambulia wahanga wake zinajitokeza. Kisha tukamwacha mtu huyo na tukahamia mahali pengine kwenye bonde la wachawi. Nilimuona tembo akiwa na kichwa cha mwanamke. Nilimuuliza Bwana juu ya hili. Bwana akasema, mwanamke huyu alikuwa mkulima. Alikuwa akiishi katika kijiji ambacho kilimo kilikuwa chanzo kikubwa cha mapato. Alikuwa akienda katika mji mkuu kuuza ndizi ambazo alikuwa akipanda. Hata hivyo, usiku alikuwa akijigeuza tembo ili kuharibu shamba la jirani yake ili wasiweze kupata mazao ya kuuza. Niliona katika bonde hili la wachawi kwamba watu wote walikuwa na miili ya wanyama kama vile panya na ndege wa ajabu. Haya ni maumbo yao ambayo walikuwa wakijibadilisha Ili kufanya kazi zao. Kulikuwa na moto mkubwa sana katika bonde hili. Kulikuwepo pia na viongozi wa kisiasa ambao waliingia maagano na shetani. Walienda kwa waganga kupata nguvu. Nilimuona rais wa Amerika, nilimuona rais wa Ufaransa Francois Mitterrand, nilimuona kiongozi wa Palestina Yasser Arafat, nilimuona rais wetu wa zamani Kabila, hata pia Rais Mobutu. Hawa waliamua kutumia nguvu za giza ili kuimarisha nguvu zao za kisiasa. Kisha Bwana akanipeleka kwenye chumba kingine cha kuzimu. Katika Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wapendwa, utajiri, pesa na mali za dunia hazitakuokoa. Bwana alisema, vivutio, burudani na raha za ulimwengu huu vinapotosha idadi kubwa ya watu juu ya ukweli wa maisha ya baadaye. Lakini binadamu lazima uelewe kwamba ikiwa unyakuo utacheleweshwa, kifo kitakuja kama mwizi katika maisha yako. Mpendwa, Bwana alinitembelea na kunionyesha ukweli wa maisha ya baadaye. Bwana alisema, ninakuonyesha hii kwa sababu nataka uende ulimwenguni na kuuambia ulimwengu ukweli wa maisha ya baadaye, maisha ya kuzimu ambayo utaona hapa, ili waweze kujua kwamba kuna maisha baada ya kifo. Ninataka watu wanaofurahia maisha kujua kwamba kuzimu ni halisi, ipo, na kwamba baada ya kifo kuna maisha mengine yanamsubiri binadamu, ambayo ni makao ya wafu, ambayo ni upotevu au ufalme wa mbinguni. Mpendwa, nimepokea agizo hili kutoka kwa Bwana kukushuhudia ukweli juu ya maisha ya baada ya kifo na ukweli wa kuzimu. Nilipokuja kwa Bwana Yesu mara tu baada ya kuokoka, Bwana alianza kuzungumza nami na kunitahadharisha kwamba atanipeleka kwenye maisha ya zaidi ya kaburi ili kuona ukweli wa maisha ya baada ya kifo, ili niweze kuwaonya binadamu. Miaka kadhaa baada ya ahadi hii, nilikuwa katika maombi usiku. Siku moja, wakati nikiendelea na maombi, nilihisi kwamba chumba changu kilikuwa kinaangazwa na mwanga mkali. Nilipohisi mwangaza huu mkali, niliamua kufungua macho yangu kuangalia ni nini kinatokea. Wakati nilipofungua macho yangu kuangalia taa hii, nilianguka sakafuni. Nilikuwa sakafuni wakati niliposikia sauti yenye nguvu ya Bwana ikiongea nami. Bwana aliniambia, Aston, mimi ni Yesu Kristo Bwana wako. Nimekuchagua kwa maana nataka kukupeleka kwenye maisha ya zaidi ya kaburi, ili uone hali halisi ya kuzimu, ili uweze kuwaonya binadamu. Ndipo nikamsikia Bwana akiniambia nisimame kutoka sakafuni. Niliposimama, niligundua kuwa mwili wangu ulikuwa bado umelala chini, na kweli ilikuwa roho yangu iliyosimama. Nilipoacha mwili wangu, niliwaona watu ambao pia walikuwa wamelala kwenye chumba changu. Nilitaka kuwaamsha, lakini nilipojaribu kufanya hivyo, nikaona kuwa siwezi kuwagusa, kwani sikuwa tena katika mwili wangu. Haraka nilitoka kwenye chumba changu kuelekea barabarani. Nilipofika barabarani, nikaona kuna watu wengi sana ambao wanashangaa na kulia. Nilistaajabu. Niliwaona watu hawa wakilia na kusema, hatujafa, tuko hai. Kwa nini watu wanatulilia? Ndugu, wapendwa wao walikuwa wakiwalilia kwani walikuwa wamekufa. Lakini roho hizi zilizokufa zilikataa kukubali kwamba walikuwa wamekufa. Mara nikaanza kuelewa kuwa mimi pia nilikuwa nimekufa kama watu hawa.
Nilipogundua kuwa nimekufa, nilishtuka na nikaanza kulia. Nililia na nikaanza kuomba, nikimwambia Mungu, Bwana unikumbuke, nilikutumikia wakati wa uhai wangu hapa duniani. Wapendwa, ni wakati nilikuwa naomba na kuomba rehema, ndipo niliona mwangaza mkali ukishuka kutoka mbinguni. Mwanga ulikuwa ukiangaza na kunishukia. Wakati mwanga huu uliposhuka na kunifikia, niliona kuwa mwanga huu ulikuwa ni mtu. Kwa kweli alikuwa Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Nilijua kwamba alikuwa Bwana kwa sababu kwenye paji la uso wake kulikuwa na jina lake, na juu ya kifua chake kuliandikwa Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Bwana aliniambia, mtumishi, niliahidi miaka mingi iliyopita kukupeleka zaidi ya kaburi ili uone ukweli wa kuzimu na kuutaarifu ulimwengu. Wakati umefika wa wewe kutembelea makazi ya wafu ili kuuonya ulimwengu. Bwana akasema, wacha tuinuke kwenye mlima ili uweze kuona ulimwengu. Mara tukainuka juu ya mlima na nikaona ulimwengu wote umefunikwa na giza kabisa. Bwana akaniuliza, unaona nini? Nilijibu, siwezi kuona chochote kwa sababu ya giza kabisa. Mara moja Bwana akaweka jiwe machoni pangu. Matokeo yake nilianza kuona mataifa ya ulimwengu na idadi ya watu ulimwenguni na mambo mengi yakitokea duniani. Bwana akaniuliza, unaona nini? Nilipoangalia niliona watu katika sehemu mbalimbali wakiwa wamebeba majeneza kwenda makaburini kwa ajili ya mazishi. Walakini niliona roho za wafu juu ya majeneza haya. Nilimwona mtu ambaye mwili wake ulikuwa ndani ya jeneza. Mtu huyo alikuwa akijaribu kuzungumza na watu wanaomlilia. Akawaambia, kwa nini mnajaribu kuzika mwili wangu? Sijafa. Mimi ni hai na niko sawa kabisa. Mtu huyo aliuambia umati, acheni kunililia, niko hai. Lakini hata hivyo niliona kuwa hakuna mtu aliyeweza kumsikia mtu huyo. Wakati huo Bwana alianza kunionyesha kifo cha watu wengi, wakiwemo wachungaji, wanamuziki na maraisi. Roho za watu hawa zilikuwa zikitangatanga duniani kabla ya kwenda kwenye makao ya wafu. Niliona watu wakifa maji, wakifa katika nyumba zao na katika ajali za barabarani. Roho zao zilikuwa zikihangaika duniani na kuhudhuria mazishi yao. Nilisimama na Bwana juu ya mlima huu. Haraka nikaona ajali ya barabarani jijini. Baadaye nilikuja kuelewa kuwa ajali hii ya barabarani ambayo nilikuwa nikishuhudia tayari ilishatokea muda si mrefu katika jiji letu. Watu wengi walifariki katika ajali hiyo, lakini Bwana alitaka nione kile kilichotokea baada ya ajali hii ya barabarani. Niliona kuwa baada ya ajali hiyo abiria wengi walikuwa wamekufa. Nilipoangalia tena, niliona kwamba roho za abiria hawa zilisimama karibu na basi lililokuwa limeanguka. Nafsi hizi zote zilikuwa zikiangalia basi na miili yao ambayo ilikuwa imepata majeraha mabaya. Watu hawa ambao walikuwa wamekufa katika ajali hiyo walikuwa wakiangalia miili yao kwa mshtuko, kwani waligundua kuwa walikuwa wamekufa, wakati wale waliokuwa hai walikuwa wakiwalilia waliokufa katika ajali hiyo. Nafsi zilizokufa zilijaribu kuwaambia walio hai kuwa wako hai, hawajafa. Na wakati roho hizi zilizokufa zilipokuwa zikijaribu kuzungumza na walio hai, niliona gari la mbinguni ambalo lilikuwa linaangaza nuru kubwa likishuka kuelekea Boulevard ambapo ajali ilitokea. Niliona kwamba kwenye gari hili la mbinguni kulikuwa na malaika waliovaa mavazi meupe na walikuwa wakiimba wimbo uliosema, kila kitu katika ulimwengu huu kitapita, Bwana atukuzwe. Wakati huo huo nilisikia roho iliyokufa kati ya wafu ikisema, siwezi kufa kwa sasa. Nimeoa hivi karibuni tu na mke wangu anajua kuwa nilienda kazini.
Nilisikia wanaume na wanawake waliokufa ambao walikuwa baba na mama wakisema, hatuwezi kufa, kwani sisi ndio tunaangalia familia zetu. Nani atatunza watoto wetu? Walakini niliona kati ya wafu mwanamke ambaye hakuwa akilalamika juu ya ukweli kwamba alikuwa amekufa, lakini mwili wake ulilaruriwa na kuharibiwa kabisa kwenye basi hili. Mwanamke huyu alikuwa amejaa unyakuo wa furaha. Alikuwa amevaa mavazi meupe na alikuwa akimwabudu Bwana. Mwanamke huyu alisema, hukumu na haki ya Mungu zimetimizwa katika maisha yangu. Na wakati alikuwa katika unyakuo wa furaha, niliona malaika wa Bwana wakimwendea na wakaingia kwenye gari hili la mbinguni na wakaruka juu kuelekea ufalme wa mbingu. Walikuwa wakisherehekea kwenye gari hili la mbinguni. Nilimuuliza Bwana, mbona malaika hawa kumelemeta walimchukua tu yule mwanamke na kuacha wengine wote? Bwana akasema, watu hawa hawakuwa na alama ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Ndiyo sababu hawangeweza kupanda mbinguni. Kisha Bwana alinionyesha jinsi mtu wa Mungu, mwinjilisti na mwamshaji Alexander alivyokuwa amekufa. Nilimwona malaika wa Bwana akimtokea baba wa uamsho wa kiinjili wa nchi yetu, akimwambia kwamba lazima ajitayarishe kwa kifo kinakuja. Siku chache baada ya tahadhari hii ya malaika, mtu wa Mungu alikufa na alinyakuliwa na malaika wa Bwana ambao walimpeleka kwenye ulimwengu wa mbinguni. Wapendwa, wakati tu malaika alimsafirisha bibi huyu kwenda ulimwengu wa mbinguni, niliona pepo za giza zikijitokeza na kutua karibu na eneo la ajali mbele ya roho zilizokufa. Mashetani hawa waliwakamata watu hawa ambao wamekufa katika ajali hii ya barabarani. Kwa kuwa walikuwa wamekamatwa, niliona mashetani haya yakikusanya damu za waathirika zilizomwagika ndani ya basi wakati wa ajali. Wakati hizi pepo zilikuwa zikikusanya damu ndani ya basi, Bwana aliniambia pepo hizi zinatoka katika ulimwengu wa shetani ambao ni mwelekeo unaodhibitiwa na nambari 999. Yesu alisema, kuna maeneo mengi ya shetani. Kuna ulimwengu mwingine wa kishetani unaodhibitiwa na nambari 333. Kiuhalisia, huu ni mwelekeo wa karibu na wachawi na wanga ambao unategemea wivu na uovu. Kuna ulimwengu mwingine wa kishetani unaodhibitiwa na nambari 555. Ulimwengu huu wa shetani unaodhibitiwa na nambari 555 ulizalisha na kudhibiti chakula ambacho wanadamu wanakula na nguo ambazo watu huvaa pamoja na vitu vingi vinavyotumika kwenye uso wa dunia. Pia kuna ulimwengu wa shetani akifanya kazi na nambari 666 inayodhibiti dunia na kusababisha ubinadamu kukaa katika dhambi. Kuna ulimwengu wa shetani unaotawaliwa na nambari 777. Walakini ufalme wa shetani unaodhibitiwa na nambari 999 unahusu damu ya mwanadamu. Yesu alisema, wakati wowote damu ya mwanadamu inapomwagika kwa njia moja au nyingine hapa duniani, pepo angetoka katika ulimwengu wa giza unaodhibitiwa na namba 999 ili kukusanya damu. Haraka Bwana alinionyesha mtu aliyenyolewa katika saluni alipokatwa kidogo na wembe. Haraka pepo wa ulimwengu wa 999 alikuja na kukusanya matone ya damu yaliyomwagika kutokana na ajali hii. Baadaye niliona mwanamke akipamba nywele zake na kwa bahati mbaya alijijeruhi. Kama matokeo, pepo mwingine wa ufalme wa 999 alijitokeza na kuchukua damu hiyo. Damu hutumiwa kuendeleza ufalme wa mapepo. Mpendwa, damu ya wafu na walio hai hukusanywa na pepo za ufalme huu wakati ambapo mwanaume au mwanamke ameumia.
Nilisimama na Bwana Yesu mbele ya eneo la ajali ambapo pepo walikuwa wamechukua roho za wafu na walikuwa wakikusanya damu iliyomwagika ndani ya basi. Baadaye niliona mashetani haya yakipanda angani na roho hizi zilizofungwa. Baada ya kupanda angani, mwishowe walianza kushuka na hawa mateka. Walikuwa wakishuka katikati ya dunia kwa kasi kubwa. Bwana Yesu aliniambia, mtumishi, lazima tuwafuate. Wakati tunafuata pepo hizi, wakati huo huo niliona kifo cha mchungaji mjini. Huyu alikuwa mchungaji wa kishetani. Alipokufa, niliona roho yake ikikamatwa na mapepo na akajumuishwa na roho zilizotekwa na mapepo hawa kwa minyororo. Wote walikuwa wakishuka kwenda kuzimu. Tulipokuwa tunashuka katikati ya dunia, niliona malango 12 juu ya ulimwengu. Bwana akasema, hizi ni njia 12 za kuingia makao ya wafu. Ndiyo malango 12 ya kuzimu. Watu wanapokufa duniani huvutwa kwenye malango 12 ya mbinguni ama haya 12 ya dunia ambayo huwaongoza kwenye malango 12 ya kuzimu. Tulipofika katikati ya dunia, niliona maelfu ya watu na isitoshe walikuwa katika foleni mbele ya lango ambalo lilikuwa limeandikwa lango la kuzimu. Niliona kwamba roho hizi zilikuwa zimeshika mikononi mwao kitu ambacho kilionekana kama diski ya kompyuta, yani CD. Na mbele ya malango ya kuzimu kulikuwa na pepo kwa jina Mikael. Huyu ndiye mwangamizi Apolioni. Pepo huyu alikuwa ameshika kitabu kikubwa chenye majina ya roho zilizopotea zikiwa zimesimama mbele yake kwenye foleni. Yule pepo alikuwa ameketi juu ya kiti cha enzi na kuwaita majina wafu hawa. Niliona kwamba watu hawa ambao walikuwa wamekufa na kutua mbele ya malango ya kuzimu walikuwa wamezidiwa. Walipigwa na butwaa, walishangaa na kwa hofu walikuwa hawatulii na kulalamika. Hawangeweza kukubali kwamba walikuwa wamekufa na wameangukia mahali hapa. Watu hawa ambao walishangazwa na kifo waliweza kukumbuka wapendwa wao na familia, nyumba zao na watoto na maisha ya duniani. Hawakuweza kukubali kwamba walikuwa wamekufa na wametengwa na wapendwa wao. Mpendwa, katika kuzimu utakumbuka mke wako na mume wako, familia yako na marafiki. Niliona kwamba wakati wowote pepo huyu aliita jina la roho kwenye foleni, CD ilichukuliwa kutoka kwenye mkono wake na maisha yake yote yalionyeshwa kwenye skrini kubwa. Bwana alisema, CD hii unayoiona mikononi mwa roho zilizokufa inaitwa agano la kuishi kabla ya kuzaliwa kwa watu duniani. Mungu huwapa roho za wanadamu agano hili la kuishi, na anaamuru roho zote zinazokuja duniani kushika sheria yake, kwani matendo yao yote yataandikwa na kurekodiwa katika agano la kuishi. Ni agano hili la kuishi linaloruhusu ulimwengu wa shetani kutangaza na kuonesha maisha na vitendo vya watu kwenye skrini. Mpendwa, kati ya watu kwenye foleni nilimwona mtoto wa miaka 9. Alikuwa akilia na kusema, mimi ni mtoto, sipaswi kuwa hapa. Mtoto alikuwa analia majina ya wazazi wake. Haraka pepo alichukua CD kutoka mkononi mwake na maisha ya mtoto yule yalioneshwa. Niliangalia kwenye skrini maisha yake duniani. Niliona kipande ambacho mama yake alimwagiza kusafisha mahali. Alikuwa amemaliza kula, lakini mtoto alikataa kufanya hivyo na akaenda kucheza. Ni wakati alipokwenda kujisaidia baada ya kucheza, ndipo alipoteleza bafuni na kuanguka. Alilazwa na alifariki hospitalini. Bwana hakuweza kupokea roho yake mbinguni na akaanguka mahali hapa. Baada ya pepo huyu kuonyesha maisha ya mtoto huyu kwenye skrini, Alitupa roho yake kuzimu. Ndipo nikaona mwanamke kutoka mji wetu. Alikuwa Mkristo na aliendelea kusema moyoni mwake, sipaswi kuwa mahali hapa. Mimi ni Mkristo, ninaenda kanisani na ninajitahidi sana kumwogopa Bwana. Ninajaribu kumpendeza Bwana kila wakati. Kwa nini niko hapa? Ndipo yule pepo alichukua CD yake na kuanza kuonyesha maisha yake. Wakati maisha yake yalipoonyeshwa kwenye skrini, niliona eneo ambalo alikuwa akipika, lakini sufuria yake ilikuwa na shida kutokana na mikaa aliyokuwa anatumia. Na kwa kuwa jirani yake ambaye alikuwa rafiki yake alitoka nje na kuiacha sufuria yake pamoja na jiko lake vikichemsha chakula chake, mwanamke huyu alienda kutumia sufuria na jiko la rafiki yake wakati yeye hayupo bila ruhusa. Alidhani haikuwa jambo kubwa kutumia mali ya mtu bila kuuliza idhini ya mmiliki. Shtaka lilitolewa dhidi yake kwa sababu alitumia mali ya mtu bila kuomba idhini. Kwa kweli, nilimuona rafiki yake akiitwa pembeni yake, na kulikuwa na sauti za mashtaka dhidi ya mwanamke huyu ambaye alishtuka kwamba kitendo hiki kilimpeleka mahali hapa. Mwanamke huyu alikuwa akiuliza, nilifanya kosa gani? Pepo wa kuzimu alimwambia, binti, ulitumia mali ya mtu bila kuomba ruhusa. Ni kinyume cha sheria. Unapaswa kuuliza hata ikiwa alikuwa rafiki yako. Milango ya kuzimu ilifunguliwa na yule mwanamke akatupwa motoni. Ndipo nikamwona mtu ambaye pia alihukumiwa kwa kutumia sabuni ya jirani yake bila ruhusa. Mtu huyu alidhani halikuwa jambo kubwa, ni sabuni tu. Ashindwa kutambua kulikuwa na roho ya kumshtaki katika maisha ya baadaye. Na ndugu wengine walihukumiwa kwa kutumia vitu vya jirani zao bila kuuliza. Matokeo yake kulikuwa na mashtaka na walihukumiwa. Watu hawa wote kwenye foleni walilazimishwa kuingia ndani ya malango ya kuzimu. Wapendwa, kila mtu anayeishi duniani ana agano la kuishi ambapo matendo yake yote yameandikwa, na tunapokufa maisha yetu yanachunguzwa kwenye skrini kubwa kutokana na agano la kuishi. Tulipoingia malango ya kuzimu, mpendwa, niliona moto mkubwa. Maana yangu ni kwamba niliona volkano kubwa na moto mkubwa. Hakika wakati watu wanaingia kwenye malango ya kuzimu, niliona kwamba walikuwa wakianguka ndani ya bahari ya lava ndani ya volkano. Nilimuuliza Bwana kuhusu mahali hapa. Bwana aliniambia kuwa hii ilikuwa mapokezi ya kuzimu. Mpendwa, mahali hapa palikuwa na volkano kubwa yenye lava kubwa inayochemka na kububujika kwa joto kali, na kulikuwa na maelfu ya watu wengi ndani ya lava ya volkano hii kubwa. Niliona roho nyingi ndani ya lava ya volkano hii kubwa. Usiende kuzimu mpendwa. Niliona kuna watu hawa ambao wamechomwa kabisa. Walikuwa mifupa mitupu, skeleton, na minyoo ilikuwa juu yao. Bwana akasema, wakati watu wanapotumbukia kuzimu, kwanza huangukia mahali hapa kabla ya kusafirishwa kwenda kwenye vyumba vyao, na kuna vyumba 351 katika kuzimu. Roho hizi zilikuwa zikilia na kusaga meno mahali hapa. Mateso haya yalikuwa zaidi ya mateso, na giza ilikuwa zito kweli kweli. Tuishie hapo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Hatujafika mwisho, tutaendelea. Kumbuka kwamba huu ni ushuhuda wa kweli kabisa, ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu.
Ni ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu Aston Adamu Mbaya kutoka nchini Kongo, ambaye alipelekwa na Bwana Yesu kuzimu na kushuhudia vyumba 351 vya kuzimu, na baadaye alipelekwa mbinguni kwa siku 40. Mimi muandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Usisahau pia kusubscribe kwenye hiyo channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata ushuhuda mpya pamoja na simulizi mpya tutakapoweka. Lakini pia Promover TV tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini pia kumbuka kwamba kama umesikiliza ushuhuda huu ama ushuhuda mwingine wowote kutoka Promover TV, tayari unalo deni, jukumu ama wajibu wa kusambaza ushuhuda huo kwa watu wengine. Tafadhali sambaza shuhuda zetu kwa watu wengine wengi ili nao waweze kubarikiwa kama wewe. Lakini kama umependa huduma yetu, kama umependa kazi yetu na unatamani tufanye vizuri zaidi, basi tunakukaribisha uweze kutuchangia. Tafadhali toa mchango wako, toa sadaka ili utuwezeshe. Kama uko tayari kuchangia, tafadhali tumia namba zifuatazo. Lakini pia unaweza ukatumia namba hizi kwa mawasiliano. Iwapo kama una ushuhuda ama chochote cha kutushirikisha, tumia namba hizi: 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35. Kiunganishi ni kujumulisha 255, yani country code ni +255 Tanzania. Asante kwa muda wako, asante kwa kufuatilia, na tafadhali usikose sehemu inayofuata. Uwe na siku njema. Tukutane kwenye mwendelezo. Barikiwa sana.